Kitu ambacho kimesababisha nikaandika hivyo ni kutokana na namna ambavyo kila mtu ameyachukulia matokeo ya dabi. Simba wanaamini kwamba matokeo ya dabi, yale matokeo yaliyopatikana sio matokeo ambayo walistahili kuyapata. Ya mashabiki wanalalamika, wazee kama hivyo wanalalamika, ikaenda mbali mpaka kwa viongozi. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori akaenda kuandika kitu ambacho kinaashiria kwamba mchezaji wao Musa Pinpin Camara ni kama ameuza mechi, kitu ambacho kinaleta tafsiri mbaya kwenye klabu, lakini pia hiyo inaweza kwenda kuleta mvurugano ndani ya klabu kwa wachezaji, kwa sababu kama leo mtu anaweza kumwataki mchezaji kwenye social media, nini ambacho kinazungumzwa ndani? Kwa nilijumlisha hayo matukio yote, na ukiangalia mechi ya mwisho ambayo Yanga wamecheza dhidi ya Tanzania Prison, Tanzania Prison alishinda hiyo mechi.
Simba.
Mechi ya mwisho ambayo Tanzania Prison amecheza dhidi ya Simba, Tanzania Prison alishinda Msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Lakini pia ukiangalia wachezaji ni kama pia kisaikolojia hawapo sawa. Unaona hata baada ya kufungwa goli, yani mentality, unaona kuna wachezaji ambao tayari hata miili yao sasa haifanyi kile ambacho walitakiwa kukifanya mchezo unavyoendelea. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimenifanya nikasema wala sitoshangaa Simba kupoteza dhidi ya Tanzania Prison kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba. Unajua Simba inatengenezwa. Kwa bahati nzuri Fadlu David ameitengeneza Simba kwa haraka, yani imeanza kuleta ile picha ya nini kinaendelea kwa haraka, tofauti na vile ambavyo watu wengi wametegemea.
Ya ushindani kwa haraka.
Kwa hiyo nilitarajia baada ya Simba kupoteza mchezo viongozi wangekuwa pamoja na wachezaji, lakini viongozi hao hao ndio wamekuwa wa kwanza kuwashutumu wachezaji kwa kutokana na matukio ambayo yamepatikana. Wakati huo mashabiki ambao ndio wanapaswa kuwaunga mkono wachezaji ndio ambao wameanza kulalamika kuhusiana na wachezaji wao kucheza vibaya baadhi ya wachezaji, lakini pia kulalamikia mwamuzi na nini. Sasa ule mvurugano wote ukija kujumlisha hauwezi kuleta utulivu ndani, yani hata siku moja. Ya lazima tu sintofahamu zitaendelea kuwepo kwenye klabu ya Simba. Na ukija ku track matukio ambayo yamewahi kutokea huko nyuma ya wachezaji kuhusishwa na upangaji wa matokeo na nini kwenye mechi za dabi, ni vitu ambavyo mara nyingi vinarudishaga sana hizi timu nyuma, na ndio maana mara zote kwenye mpira wetu, yani Simba au Yanga moja ikiwa kidogo inajitengeneza tengeneza kukaa kuna kitu kikapelekea kuanzisha kwa migogoro, hiyo timu haifanyi vizuri. Yani itakaa hivyo chini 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 mpaka siku wapate utulivu wa kutosha.
Nakumbuka.
TV3. TV3. Game on.